Yes, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba vikosi vya Yemeni vimeiangusha ndege ya kivita isiyokuwa na rubani ya Marekani ya MQ-9 Reaper. Wanasema vikosi vya jeshi vya Yemeni wa Houthi vimetangaza kuangusha ndege ya kivita isiyokuwa na rubani ya Marekani aina ya MQ-9 ambayo ilikuwa katika anga katika mkoa wa Al-Bayda. Taarifa ya jeshi la Yemen limesema kwamba ndege hiyo imeangushwa kwa kutumia mfumo wa ulinzi wa anga na iliundwa nchini humo. Na wanasema kwamba ndege hiyo isiyokuwa na rubani ya MQ-9 ni ya 13 ya aina yake kudunguliwa na majeshi ya Yemen tangu kuanza kwa kampeni ya kuiunga mkono Palestina. Ndege hiyo anasema imegharimu takribani dola milioni 30 kila moja na inaweza kuruka katika mwinuko wa hadi futi 50,000, mita 15,000 na kubakia angani kwa saa 24 kabla ya kuhitaji kutua tena. Ndege hiyo imekuwa ikitumiwa sana katika vita dhidi ya Yemen pamoja na jeshi la Marekani pamoja na shirika kuu la ujasusi la nchi hiyo CIA. Hayo yanajiri siku chache tu baada ya jeshi la Yemen kuilenga kwa makombora na kuangusha ndege ya kivita ya F-18 ya Marekani. Wanasema jambo muhimu kabisa kuhusu kuangusha ndege ya kivita ya F-18 ya Marekani pamoja na ndege zake zisizokuwa na rubani za MQ-9 ni kwa kutokana na mashambulizi makali na ya kiwango kikubwa kabisa kwa Wayemen dhidi ya meli za kivita za Marekani pamoja na Uingereza katika Bahari Nyekundu. Mifumo ya Marekani ya ulinzi pamoja na anga dhidi ya makombora ambayo yamekumbwa na mkanganyiko. Wanasema matukio ya kuangushwa ndege za kisasa za kivita za F-16 pamoja na ndege zisizokuwa na rubani MQ-9 yanalitia wanasema shaka uwezo wa Marekani pamoja na kuweza kukabiliana na mashambulizi ambayo yanatekelezwa na majeshi kutoka Yemen. Na wakati huo huo tunaambiwa pia watawala ambao wameshikilia Syria sasa wanafanya maangamizi ya kizazi katika mji wa Kikristo. Shirika la moja la kutetea haki za kibinadamu limesema kwamba Wakristo wametishwa na kundi la wanamgambo la HTS kuhama katika mji wa Maaloula kusini magharibi mwa Syria katika kile ambacho kinatajwa kuwa ni kitendo cha maangamizi ya kizazi. Taasisi ya Wakristo ya Iraki imetoa taarifa siku ya jana Jumapili kupitia ukurasa wao wa X ikisema kwamba Wakristo wa Syria katika mji wa kale wa Kikristo wa Maaloula, Syria, wanatishiwa kuondoka katika mji huo na kundi hilo la HTS ambalo limeteka Syria kwa sasa. Ujumbe kutoka katika taasisi hiyo umesema kwamba maangamizi ya kizazi ambayo yanafanyika katika mji huo wa kale wa Kikristo hapo Syria hayakubaliki. Lengo la taasisi ya Wakristo wa Iraki ni kutetea haki za kibinadamu na kisheria pamoja na kisiasa za Wakristo wa Iraki pamoja na Wakristo wengine katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Shirika hilo pia hutoa misaada ya kibinadamu kwa wahanga pamoja na maangamizi ya kizazi cha Wakristo wa Iraki pamoja na Syria. Wanaharakati wengine wa haki za kibinadamu wameonya kuhusu kukatwa intaneti na kubanwa kabisa habari kuhusu mauaji halaiki ambayo yanajiri huko katika mkoa huo wa Malokala, mji wa mwisho kabisa nchini Syria ambapo Kiaramu, lugha ya Nabii Isa au Yesu Kristo, bado inazungumzwa katika jimbo hilo. Utawala wa HTS ambao uliongoza mashambulizi ya kumwangusha Bashar al-Assad nchini Syria pamoja na serikali yake mapema mwezi huu umedai mara kwa mara kwamba kuheshimu imani pamoja na haki za madhehebu ya dini zote nchini humo. Hivi karibuni makumi kwa maelfu ya Wasiria waliingia barabarani huko katika eneo la Latakia, Tartus pamoja na Hama, wakilani kitendo cha wanamgambo hao kuvunja heshima kaburi la kiongozi wa jamii ya Walawi huko Aleppo wiki iliyopita. Wanamgambo hao wa HTS waliwashambulia waandamanaji hao na kuwatawanya. HTS ni miongoni mwa mashirika ya wanamgambo ambayo yalishambulia Syria katika kipindi cha miaka kadhaa iliyopita na kusababisha hasara kubwa katika nchi hiyo. Mpenzi mtazamaji, na wakati huo huo hapo hapo nchini Syria, kiongozi katika kundi hilo la HTS amesema kwamba uchaguzi mpya unaweza kuchukua hadi miaka 4. Kiongozi wa waasi hao amesema hayo.
Uchaguzi mpya wa Syria unaweza kuchukua hadi miaka 4, kiongozi wa waasi Al-Sharaa amesema katika mahojiano ya matangazo ya BBC. Hii ni mara yake ya kwanza kabisa kutoa ratiba ya uchaguzi ambao unawezekana nchini Syria tangu kundi lake la HTS liongoze mashambulizi ya waasi ambayo yalimuondoa madarakani alikuwa Rais Bashar al-Assad. Katika mahojiano pamoja na shirika la utangazaji la BBC, kiongozi huyo amesema kwamba kuandaa katiba mpya kunaweza kuchukua hadi miaka 3, na amesema pia kwamba inaweza kuchukua mwaka mmoja kabla ya Wasiria kuanza tena kuona mabadiliko makubwa ya maboresho pamoja na huduma za umma kufuatia kupinduliwa kwa utawala wa Assad. Kiongozi huyo amesema Syria inahitaji kujengwa upya na kujenga upya mifumo yake ya sheria pamoja na kulazimika kufanya sensa kamili ya watu ili kuendesha uchaguzi halali katika nchi hiyo. Mpenzi mtazamaji, tutoke kidogo pale Syria twende paka moja kwa moja nchini Misri, ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Misri amesema kwamba Misri itafuatilia kwa makini kabisa makubaliano ya Ethiopia pamoja na Somalia. Rais wa Misri Abdel Fattah amesema kwamba atafuatilia kwa karibu kabisa makubaliano ambayo yamefikiwa hivi karibuni kati ya Ethiopia pamoja na Somalia kwa upatanishi wa Uturuki. Akizungumza kwa njia ya simu pamoja na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, rais huyo ameeleza matumaini yake kuwa makubaliano hayo yatachangia katika kuimarisha usalama pamoja na utulivu katika pembe ya Afrika. Rais huyo amesisitiza umuhimu wa makubaliano hayo na kuzingatia misingi ya kisheria za kimataifa. Aidha, na ameelezea matumaini yake kwa makubaliano hayo kwamba yatasaidia katika kuimarisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili katika nyanja mbalimbali ikiwamo usalama, uchumi pamoja na maendeleo. Makubaliano kati ya Ethiopia pamoja na Somalia yamelenga kutatua mzozo wa muda mrefu kabisa kuhusu mpaka wa bahari kati ya nchi hizo mbili. Mzozo huo umekuwa ukisababisha hali ya wasiwasi katika eneo hilo na kuathiri ushirikiano katika nchi hizo. Rais wa Misri pia ametoa wito katika pande zote mbili kutekeleza makubaliano hayo kwa njia njema kabisa ili kufikia amani pamoja na utulivu wa kudumu katika pembe ya Afrika. Uhusiano kati ya Mogadishu pamoja na Addis Ababa ulivunjika mapema mwaka huu baada ya Ethiopia isiyo na bandari kukubali kukodisha kilomita takriban 20 za ukanda wa pwani ya Somalia, sehemu ya Somalia ambayo imejitangazia uhuru na imekuwa ikijitawala tangu mwaka 91, lakini imeshindwa kabisa kutambuliwa kimataifa. Na pia tunaambiwa kwamba wanamgambo ambao wanaungwa mkono na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE wameshambulia makazi ya raia magharibi mwa Sudani na kuua takribani watu 21 ambao wamekimbia makazi yao.